Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Somo letu siku ya leo linasema uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa. Sema uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa.
Uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa.
Sema uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa.
Uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 23 mpaka 27. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 23 mpaka mstari wa 29. Biblia inasema, nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate, yani mpate kushinda. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo. Sema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo. Sema hata mimi napiga mbio, napiga ngumi, samahani, napiga ngumi vivyo hivyo. Si kama apigaye hewa, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu kukataliwa. The possibility to be rejected after being called. The possibility to be rejected after have been called or have been called. Uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa. The possibility to be rejected after being called. Kuna uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote ambao wanakwenda kushindana kwenye michezo wanapokea kombe au wanapokea taji. Unaona kuna michezo ya mpira, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, na watu wanashindana, lakini hatimaye baada ya mchezo wa miezi kadhaa, muda mrefu sana, huyu anakwenda kucheza na fulani, huyu anakwenda kucheza na fulani, huyu anajirudia kucheza na fulani. Baada ya mizunguko yote hiyo, hatimaye anayepokea kombe anakuwa ni mmoja, inakuwa ni timu moja tu ndio inapokea kombe. Lakini katika kushindana huko kunakuwa na kujidhiri kwa hali ya juu sana. Mchezaji anaweza akaambiwa Asinywe maji ya aina fulani, asile chakula cha aina fulani. Hata kama unakitaka unaambiwa madam wewe ni mchezaji hakuna chakula hiki. Na wakati mwingine hata wanaondolewa kwenye nyumba zao, hawezi tena kuwa na wake zao, hawezi kuwa na waume zao, wanapelekwa kambini, wanajitesa, wanatesa miili yao na kuitumikisha ili hatimaye waweze kupokea nini? Taji au kombe. Sasa taji hiyo wanayopokea, Biblia inasema tu hizo ni taji ziharibikazo. Hata kama wakipewa fedha, wakipewa kombe la dhahabu, wakipewa chochote, mwishowe watakitumia, na hapa duniani kitaishia hapa, kitakoma. Ndio huko kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. It's a perishable things. Ni vitu ambavyo haviendelei, vitakufa tu, vitaisha, vitapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo mtume ni ndugu ambaye Mungu alimbariki, alimpa upendeleo. Sikusema wengine walikuwa hawezi sana, hapana, lakini alipata upendeleo kwa Bwana, alipata neema ya Mungu ya kufanya kazi kubwa sana, na akapata mafunuo mengi. Na kitu ambacho anakiongea hapa ni kitu ambacho kinatuhusu kila mmoja, hakimuhusu fulani tu, kila mmoja. Mimi kinanihusu, wewe kinakuhusu, yule kinamuhusu, na wale wengine kinawahusu. Wakati mwingine tunapokuwa tumeokoka, na hasa baada ya kuokoka tukadumu muda mrefu kwenye neno la Mungu, yani kwenye wokovu, kuna hatari kubwa sana ya kujisahau na kudhani ya kwamba kwa sababu tuliokoka na kwa sababu tumekaa katika Kristo kwa muda mrefu, basi imeshakuwa tiketi ya kuingia mbinguni. Hatari hii inawakabili sana watu ambao, namba moja, waliokoka muda mrefu. Namba mbili, inawakabili sana watu wa Mungu katika kanisa la Mungu walioinuliwa juu, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, maaskofu, wazee wa makanisa, viongozi sijui wa namna gani, viongozi wa idara mbalimbali kanisani. Hapa tunatumia viongozi wa zoni badala ya wazee wa kanisa. Watu ambao wamekuwa na position zao katika kanisa, katika idara mbalimbali, wamekuwa ni wachungaji. Kadiri unavyoweza kuwa juu zaidi, sasa hatari hii inakukabili zaidi. Mtu aliyeokoka zamani zaidi, kila mtu akiangalia hapa anaona yule alinikuta kanisani, yule alinikuta kanisani, mimi ndio tulianza pamoja na askofu alivyokuja tu Mwanza, sisi tulikuwepo, wengine wote nyewe ni wageni. Mimi niliokoka toka mwaka 82, niliokoka mwaka 90. Hatari hii inatukabili zaidi, au jambo hili linatukabili zaidi, ana tuko hatarini zaidi katika jambo hili kuliko mwingine aliyeokoka jana, aliyeokoka leo, aliyeokoka mwezi uliopita, aliyeokoka mwaka uliopita. Yeye bado ana kiu, yeye bado anajiona sifahamu, anaona sijafanya chochote katika Kristo. Lakini sisi tayari tunaona nimefanya hivi, nimefanya vile, nimefanya hivi, nimefanya vile. Mungu kweli, hata baada ya kufanya yote haya, hata nikifanya kosa kidogo, nafikiri Mungu haangalii. Hata nikilegea nisifanye tena niliyokuwa nayafanya, Mungu hata na shetani anakuletea maandiko, Mungu hataacha kabisa kuiangalia kazi yenu. Kwa hiyo unajikuta tayari umeshatoka katika msingi, umetoka kwenye reli, unafanya vyako wewe mwenyewe kwa sababu uliokoka zamani, kwa sababu unatumiwa sana na Mungu, kwa sababu uliwahubiri wengine, watu wengi wakaokoka, kwa sababu umekuwa umeongoza watu kwa muda mrefu.
Kuna uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema kuitwa, labda unaweza kusema tu kuitwa kuwa mchungaji. Hapana. Kuna uwezekano wa kukataliwa baada ya kufanya nini? Ya kuokolewa. Labda tuseme hivyo ndio utaelewa vizuri. Uwezekano wa kukataliwa ni mkubwa kabisa, hata baada ya kuwa umeitwa na umetumika kwa muda mrefu. There is a possibility to be rejected. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanawafundisha namna kwamba yani maadamu wewe umeshamkiri Yesu, doesn't matter. Mungu haangalii. Maadamu umeshamkiri Yesu, ukifanya lolote sasa hivi tu ni sawa. Unywe pombe, uzini, uibe, utukane, usengenye, uchukie watu, uchonganishe watu, ni sawa. Maadamu umeokoka, tena umekaa muda mrefu na mimi kwenye neno, tena wewe ni mchungaji. Bora angefanya mshirika, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni nabii, wewe ni kiongozi wa zoni, wewe ni kiongozi wa vijana, wewe ni kiongozi wa kina mama, wewe ni kiongozi wa wazee. Wewe umekaa kwenye neno muda mrefu hivi. Huu ni mtego mkubwa wa Ibilisi, kudhani kwamba kwa sababu tumetumika sana na Mungu, kwa sababu tumekaa muda mrefu sana na Mungu, kwa sababu tumefanya mambo mengi sana kwa Mungu, kwa ajili ya Mungu, ndiyo kibali cha sisi tu kuingia mbinguni bila kujali tunaenenda namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel sura ya 33 mstari wa 30 mpaka 33. Ezekiel sura 33 mstari wa 30 mpaka 33. Maandiko yanaongelea watu hawa ambao wamekaa katika neno muda mrefu, wametumika na Mungu kwa muda mrefu, wamekuwa waokovu wa muda mrefu. Kwa lugha ya siasa ya miaka hapo nyuma, wamekuwa ni vigogo katika kanisa, vigogo wa kanisa. Sasa hufikia mahali wakamzoea Mungu, wakalizoea neno la Mungu, wakazoea chochote na wakawa hawajali. Hata wakija namna hii wanakuja tu kanisani kwa sababu leo ni Jumapili. Twende tukasikie askofu anasema nini leo, na wanasikia yote wanayoyasikia. Wakiondoka hapo wanatupa getini, wanaondoka zao kama walivyoingia hapa. Hakuna kubadilika kwa namna yoyote. Biblia inasema, nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na njia, karibu na kuta na ndani ya milango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake, wakisema, haya, twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, yani kama kabisa wameokoka, wananena kwa lugha, nao husikia maneno yako wasiyatende. Unaona? Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana, na mtu mwenye sauti ipendezayo awezaye kupiga kinanda vizuri. Maana wasikia maneno yako, lakini hawayatendi. Na hayo yatakapokuwapo, tazama yamekuja, tazama yanakuja, ndipo atakapojua ya kuwa nabii amekuwapo kati yao. Yatakapokuja hawatasema hatukusikia, hutasema sikutahadharishwa, kwamba kumbe unaweza ukaokoka alafu ukakataliwa ukarudi nyuma na ukaenda katika jehanamu ya moto kama kawaida, kama mtu mwingine yeyote. Na itakuwa ni huzuni, Itakuwa ni uchungu sana, hasa kwa watu ambao tuliokoka na kuijua kweli. Wengine saizi wanakunywa pombe, wanafanya chochote wanachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tumejizuia. Wakati wengine wanakunywa bia, wanakula na kitimoto, wanafanya yale yote wanayoita ni raha ambayo tunaona ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sisi tumefanya nini? Tumejizuia. Hatuwezi kuyafanya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuyafanya tena. Wenyewe wanafanya. Wanapata fedha kwa njia yoyote. Anaweza akaua mtu, anaweza akaiba, anaweza akafanya zinaa akapata fedha, anaweza kufanya chochote. Lakini sisi tumefanya nini? Tumejizuia. Halafu siku ya mwisho unajikuta unaambiwa nenda mkono wa kushoto. Kutakuwa na uchungu sana. Wale wengine wanajua sasa mimi si nilikuwa hivi hivi. Lakini mtu ambaye ulidhani kwamba ninaenda hapa alafu baadaye umeenda hapo. Ni kama mwanafunzi ambaye amefanya mtihani wake vizuri, ametoka kwenye mtihani amejiamini. Swali la kwanza nimefanya vizuri, la pili mpaka maswali yote matano. Halafu kule sehemu section B swali lile moja na lenyewe nimelifanya vizuri au mawili. Halafu section C na lenyewe nimefanya vizuri. Yaani baba nitapata A. Majibu yanatoka ana D. Huwa wanalia sana. Anasikia uchungu. Lakini wale wajinga wajinga ambaye yani kwenye mtihani hajawahi kupata 80 hata siku moja. Hajawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi kupata 90 hata siku hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wako wana akili wengine ndio hivyo wameumbwa. Chemistry unaona mwenzako amepiga 96, 98 chemistry. Unasema huyu mtu ana akili za namna gani? Ndio yuko hivyo. Sasa yule anayefanya 98, 90 na ngapi kwenye hizi test, halafu mtihani wa mwisho ana 20, aweza kuzimia. Analia, anakataa na kula, anafanyaje? Anasema hapana kabisa, yani nisiamini. Ndivyo itakavyokuwa. Mtu ambaye amefanya vizuri, amewaza amefanya vizuri, halafu siku ya mwisho baada ya kujitesa na kujitumikisha kwa miaka yote hiyo, siku ya mwisho unaambiwa huwezi kuingia. Paulo mtume akapiga magoti. Haya yalikuwa ni maombi alivyokuwa anaeleza watu, jamani, ninajitesa, najitumikisha, napiga ngumi vivyo hivyo, lakini si kama apigae hewa. Najitesa mwili wangu na kutumikisha ili kwamba nikisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe nisiwe mtu wa kufanya nini? Wa kukataliwa. Kumbe kuna uwezekano wa kutupwa nje hata baada ya kuwa umefanya nini? Umeokoka. Uwezekano huo ni lazima wakati tunaendelea kutembea kuelekea mbinguni, lazima uwezekano huo tujikumbushe na tujue kwamba upo. Kuna uwezekano wa kukataliwa baada ya kufanya nini? Ya kuitwa. Watu hawa wakati wa Ezekiel walikuwa ni wazoefu, walikuwa pamoja naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikafikia kwamba wakienda kwenye kusanyiko wanaenda tu, wanaambiana na kusimuliana, jamani, Ezekiel nabii ameshakuja, ameshakuja, ameshakuja. Wanapeana taarifa nyumba kwa nyumba, kwa sababu wakati wanapakuwa na simu, kwa mtu wa nyumba anapelekea mzee fulani taarifa, peleka taarifa, watu wana nyumba ni mbali, labda kutoka hapa mpaka Sabasaba ndio nyumba nyingine, wanataarifiana na wanasema twendeni tukasikilize ni neno gani linalotoka kwa Bwana. Sasa Mungu anasema watu hawa huja kwako, yani huenda kwa mbele ya Hezekia, huja kwako kama watu wangu wajavyo, wanaketi vizuri kama waokovu, wanasikiliza, kusikiliza maneno yako, lakini wasifanye nini? Wasiyatende. That Is a key of this scripture. Jiangalie sana mambo mangapi ambayo unayasikiliza lakini huyatendi. Hilo ni tatizo. Huo ni ufunguo wa hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huja mbele zako kama watu wangu wajavyo, husikia maneno yako lakini wasifanye nini? Wasiyatende. Wasiyatende. Kwa vinywa vyao unaongea vizuri, Bwana ndimi nzuri, ubarikiwe. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana, ubarikiwe mtu wa Mungu. Huongea maneno mazuri lakini mioyo yao iko mbali na Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ndipo yatakapotokea watajua kwamba nabii alikuwepo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya, ikiwa kwa bahati mbaya utaendeleza tabia hiyo ambayo hutaki kuiacha na hatimaye ukajikuta unakataliwa, wakati unakataliwa yatakuwa inakuijia picha hii ninaongea. Unajua nabii alikuwepo katikati yetu, alituambia, lakini tuligoma, tulipuuza, lakini alituambia. Kwa hiyo namna yoyote ya kulizoea neno, namna yoyote ya kufikiri kwa sababu si tumefanya sana mambo ya Mungu ndipo tuna exemption mbele za Mungu, twaweza fanya lolote, twaweza kugeuka na tukawa salama. Lazima tuwe makini. Ndio maana maandiko Yohana, huyu mtu aliyekuwa amependwa sana na Bwana Yesu, Mtume Yohana, katika nyaraka zake nyingi aliandika sana za upendo, hakuandika andika maneno ya kutisha tisha watu. Yeye ilikuwa tu ni upendo, pendaneni, pendaneni, pendaneni kama yeye alivyotupenda sisi na nyinyi mpendane hivyo, pendaneni. Na moja kati ya maonyo aliyotuambia anasema, jiangalieni sana msije mkafanya nini, mkayapoteza mlioyatenda. Waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Angalia tena waraka wa kwanza wa Petro. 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 Samahani, ni waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Pia tusome hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa pili, samahani, waraka wa kwanza ambao umeng'ang'ania sana. Waraka wa pili wa Yohana. Waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliofanya nini? Mliofanya nini? Bali mpokee thawabu timilifu. Jiangalieni nafsi zenu, msije mkayapoteza mliofanya nini? Mlioyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu niokoke kuna mambo mengi nimeyatenda kwa ajili ya Bwana. Ningeweza tu kusimulia, ningemaliza labda hata wiki nzima, usiku na mchana, nikieleza hapa nilienda hivi, hapa nikafanya vile, hapa ikawa hivi, hapa nilikosa kosa kufanya nini. Wale ambao wamekuwepo toka mwanzo tulivyoanza kuhamia hapa kwenye ujenzi, kuna mambo mengi wameyafanya ambayo ni ajabu. Mambo mengine magumu sana. Kuna siku wakati tunaweka makenchi ya hilo jengo mara ya kwanza ilikuwa ni jioni jioni, Jumamosi, kesho yake ni Jumapili, tunafanya ibada zetu vijana social. Zikawa zimepandishwa kenchi nadhani kama mbili hivi, kama sio tatu. Ile iliyofuata kupandishwa namna hii, kulikuwa na kijana pale Maki Msema, mwimbaji, alikuwa mwimbaji wa message. Alikuwepo hapo naye anaangalia kenchi zinapanda, anasaidia hapo. Kenchi ile ikateleza kule juu. Kenchi hizi ni nzito sana. Kuna mtu mmoja alikuja akaangalia kenchi hapa akasema mlileta winchi? Nikamwambia tukupandisha na alikuwa ni Apostle Macheka. Hamkupandisha na winchi haya makenchi haya. Mpandishaje? Nikamwambia wako papa vijana hapo wazuri. Ningetaka kuwaona hao vijana. Anashangaa, kenchi hizo ni nzito sana, unaona tu jepesi limekaa juu. Hizo ni nzito. Kenchi ile ilifyatuka kule juu. Unaona imewekwa kwa maex hivi, alafu ile kenchi ikaja yule kijana, yani ni kama malaika tu alimshikilia hapo asifanye hivi ama hivi. Ikaja ikamvaa ile kenchi chini, ikapiga bao, ikapinda. Ingekuwaje kama ingepita kwenye kichwa, ubongo wote nje? Nilikuwa nimesimama hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kenchi chini. Ilivyofika chini ndio akaanza kukimbia. Kuna mambo ambayo watu yamewakuta hapa. Alafu unashangaa yule mtu tena ameondoka kwenye imani. Anasema Mungu wangu, mbona alitenda mambo ya ajabu huyu. Siku hiyo ni kila mmoja alikuwa kama yani kama tumepigwa ganzi namna hii. Vijana wakasema sisi baba kesho hatuendi kanisani. Yaani wala hata hatukuombi ruhusa. Yaani wanatoa kama amri. Sisi kesho hatuendi kanisani, hizi kenchi lazima tuzipandishe. Yeye endeni mkasali. Sisi kesho hatuendi kanisani. Na kweli baada ya ibada tukaja hapa tukakuta wameshapandisha kenchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatukutumia winchi. Hebu angalia hawa vijana walikuwa wanapandaje huko. Haya makenchi ni mazito haya katikati. Kuna siku walikuwa wanalihamisha moja hapo. Bwana mmoja sio akashikaje wenzake tu akanani likatoa kidole chote. Nani ukucha wote sekunde ukucha haupo. Ni nzito hadi ukandamiza, huwezi kujitolea, huwezi kufanya nini. Ni kilo nyingi. Au makenchi hilo moja hayo makubwa hayo yametumia bomba nadhani ni inchi kama nadhani inchi 3 hizo. Kati inchi 3 hayo marefu marefu inchi 3 afu zimeungwa nyingi. Halafu nayo yaliyokorezewa katikati. Kuna mambo mengi yamefanyika katika maisha yako toka ulivyookoka.
Kuna siku tulikuwa tunamwaga zege hapa, tumemwaga zege usiku kucha. Alikuwa sio ni Imani ni nani. Baada ya kumaliza kumwaga zege, sio simenti iliingia tumboni, akapata wakati mgumu sana mpaka akaenda kutibiwa Seketure, sio kwa ni nani. Tumekaa hapa mpaka alfajiri, watu tumeanza saa 4, sio saa 5, saa 6, watu tumeanza kumwaga zege. Tulikuwa tunamwaga kile kigorofa kule ofisini. Watu wanapeleka zege, wanapeleka zege, wanapeleka zege, wanapeleka zege mpaka asubuhi. Walibaki wakina mama wachache, alikuwa ni Felista sijui na Mama Swai na Baba Isanzu sijui na nani, watu wachache sana walibaki hapa na Mama Isanzu wachache. Asubuhi saa 12 ndio wanasema basi tumemaliza, sasa tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tu unatoa hela kidogo kidogo, 5,000, 10,000, laki, 50,000, lakini ungekuwa unajumulisha hela hizi ulizozitoa hapa, sio hela kidogo, ni hela nyingi sana. Kuna watu ambao fedha waliotoa hapa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, angejenga nyumba yake ingeisha tena nzuri, akaweka na vigae na madirisha na kila kitu kikawa safi. Lakini amefanya hivyo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Tulishaenda kwenye mikutano mara ngapi? Watu wanalala nje, wanalala na jukwaa nje, vyombo wanalala nje, sisi tunarudi kulala ndani. Sio mara moja, si mara mbili. Mimi nishalala sana kwenye mikutano zamani. Na ni kama hata hamlali, kwa sababu kwanza ni baridi. Wakati mwingine tulikuwa tunafanya mikutano jangwani kule, ni baridi na vibaka wanaweza kuja pale ikawa shida. Kwa hiyo hamlali. Usiku wote mnaomba, mnazunguka zunguka, mnaachiana, mnaomba, baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha kazi zako ngapi kuja kufanya mazoezi ya sifa, mazoezi ya kwaya? Umetumia masaa mangapi kuwepo katika ibada mbalimbali au semina mbalimbali? Umeshakosana na watu wangapi na ukakosa fedha ama vitu kwa sababu ulisema hapana, mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu mimi nimeokoka. Umeshapoteza vitu vingi. Sasa kwa sababu tu watu tujitafakari kwamba wewe uko mwaka wa 10 hapa, kila Jumapili kuna watu kila Jumapili anatoa fedha. Huu ni mwaka wa 10, unatoa 50,000, unatoa laki, unatoa 20,000. Hebu jumulisha hizo hela ziko shilingi ngapi kila wiki? 50,000 mara 4 ni laki hizi 2. Piga mara 12 mwaka mmoja, piga mara 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yote hayo hayawezi kuwa hongo kwa Mungu ikiwa hatutamaliza vizuri. Ndipo Yohana akatuonya akasema, jihadharini nafsi zenu msiyapoteze mliofanya nini, mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Umeanza vizuri, but you can lose everything if you are finishing will go astray. You have to make sure that your beginning and your end is correct. Umeanza vizuri, lakini mambo yako yote yote mema uliyoyafanya yanaweza yakawa hayana kitu yakaishia hapo, ikiwa mwisho wako utakuwa ni mbaya. Kila kitu kitakuwa kina maana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeshatoa zaka ngapi wewe? Kuna watu wanatoa zaka, analeta milioni 10. Zaka tu ya mtu mmoja. Analeta milioni 7, analeta milioni 5. Anatoa, baba, hii ni zaka yangu. Kwani hazipendi hizo hela yeye, si ndio? Hazina mahitaji. Zina mahitaji sana. Lakini anazitoa kwa ajili yeye ameokoka, na kwa sababu ni mtu wa Mungu, anatoa kwa ajili ya Bwana.
Halafu baada ya kufanya yote hayo, siku ya mwisho unaambiwa sijui utokako. How do you feel the pain will be? Utasikia uchungu, utasikia kujipasua, huwezi kujipasua, utasikia kufa na ndio kufa hakupo tena, utasikia vibaya na hakutakuwa na msaada tena. Ndio itakuwa ni nini? Ni mwisho. Kwa hiyo wakati wote tunapoishi, hasa baada ya kuokolewa, basi tunapaswa kuweza kujiangalia sana, maana Biblia inasema kuna uwezekano wa kuyapoteza tuliyofanya nini? Tuliyoyatenda. Umetenda mambo mengi sana mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi kama mchungaji, sema mchungaji. Kuna mtu anaweza kuwa na kesi na bana, tumemwona kabisa fulani amefanya hivi, amezini, ameiba, amefanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mchungaji, kama baba, kama wakili wa nani? Wa siri za Mungu, kama wakili na mjumbe wa Bwana wa majeshi, siwezi kuchukua action instantly. Unanielewa? Sio sichukui hatua, nachukua hatua, ninaomba, ninafanyaje na kumhurumia yule mtu. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulishakesha na sisi hapa mara ngapi? Kulikuwa na maanani hapa, hapakuwa na vigae, kulikuwa na maudongo udongo tu. Watu wanagaragara hapa siku za mikesha zamani, wakitoka pale kama sio alikuwa anafanyaje? Ameshachoka, ana njaa, kwa anagaragara humo kwenye maudongo. Halafu unasikia tu kwamba baba fulani alikuwa anakutukana. Lakini amekaa siku nyingi hajanitukana, si ndio? Halafu siku hiyo bwana wewe kwa sori tukana, toka kanisani, shetani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana sifa sijui walichagua wimbo namna gani. Kama Mungu angekuwa hivyo kweli tungekuwepo. Kuna mtu angesimama? Maana Biblia inasema sisi sote twajikwaa katika mambo mengi, na mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Ni Mungu peke yake ndo hawezi kujikwaa katika kunena. Ni Yesu Kristo peke yake hakuwahi kujikwaa katika kufanya nini? Katika kunena. Lakini sisi wanadamu same time unakasirika. Na Biblia inasema uwe na hasira na jua lisichwe ukiwa na nini? Wakati mwingine tunakaa na hasira hata mwezi mzima. Kwani unakataa? Unakataa? Watu walioana wanajua maneno hayo. Watu wanaweza kukaa hata mwezi mzima hawaongeleshani ndani. Yaani kila mtu kama jogoo akipita, sogea huko. Aikaribisha karibu chakula, anakuja tu kimya kimya. Anaanza kula. Mume wangu chakula kitamu. Wala hataguni wala afanyeje. Na mwenzako amepika chakula ameungua moto, lakini madam ashakasirika, basi hasira yani, bwana huyo kuna lolote hapo. Anakula anaenda kulala. Wengine hawajui kulala, akilala tu hivi anafurukuta furukuta anatupa shuka huko. Lakini wameshakasirikana, mume wake akimfunika, akigundua tu kwamba anamfunika hata kama kuna baridi, lakini anamfunika anatupa huko lishuka. Chana na mimi. Chana na mimi, unanifunika nini? Kwenda zako huko, nafiki mkubwa wewe. Tumepewa masaa 12, wewe mwezi mzima. Sasa tungesema hivi, hawa watu wanaofanya hivyo kila mtu aondolewe. Nani atasimama? Nani atasimama? Hamna. Umegombana gombana mume wako, mwisho amekupiga piga mangumi, Mtu anakasirika hata miezi 6. Hata mume mke wangu tu nisamehe, unajua ilikuwa ni hasira nini, lakini mimi nakupenda. Toka hapa mnafiki mkubwa. Unanipenda nini wewe mnafiki mkubwa? Mtu unayempenda unaweza ukampiga ukamtoa nundu namna hiyo. Angalia hapa sasa hivi mimi. Umeshaniharibia hata sura yangu. Unanipenda kitu gani? Kwa hiyo yani kuja kukubali tena kwamba nina I love you. Hey, inachukua muda mrefu. Mtu ashakasirika, yani wewe love nini wewe shetani? Unanilove kitu gani wewe? Unanibonda mangumi kidogo nitoe jicho siku hiyo. Ule mlavu kweli wewe unampiga namna hiyo? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyofanyika kama mtu wa Mungu. Sasa mimi natakiwa kuuvaa moyo wa nani? Wa Mungu. Katika jambo ambalo sitaona ni hatarishi, nitakwenda taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba fulani fulani amepigwa mimba. Mtu anasaka akitoa taarifa hivyo, mimi Jumapili tu sijamuita yule mtu, sijamsikiliza mimba alipigwaje, je kama alibakwa? Wewe kuna watu wengine wanabakwa. Au uelewe? Sio kila mtu anayepigwa mimba alipigwa mimba kwa hiari yake. Kwa nipe wakati mimi kama baba nimsikize, wewe mwanangu, hii mimba umetoa wapi na hujaolewa? Mwenye anasema baba, yani nilipita siku moja kijana nani alivyoshika taka nishika yani nilijaribu kujitetea nikashindwa, mwisho sasa ni mjamzito na mimi naogopa kutoa mimba baba, ndo hivi. Sikufundishi lakini uje kunidanganya. Lakini kuna watu wa namna hiyo. Si kila mtu amepigwa mimba si ndio alipenda. Mwingine amebakwa. Mwingine alienda akaambiwa karibu tu hapa tu, yani nataka tuongee tu kwa sababu nina mpango wa kukuoa. Karibu soda. Na mimi tu mjinga mjinga juu kwamba watu wanawekewa madawa kwenye soda. Anakunywa. Kunywa hivi analala. Shalala usingizi anabakwa hivi. Mimba. Na watu kwenye kubakwa yani mimba si huwa zinakueje? Yani huwa ziko karibu sana. Kidogo tu umeshapigwa mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu ambaye alibakwa, sasa tunamfukuza kanisani kwa sababu amefanya kosa gani? Kwanza anatakiwa ahurumiwe. Wewe sasa tena unamfukuza. Wewe ni mchungaji, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kazi ya uchungaji si rahisi hivyo kama mtu anavyofanya nini? Anavyowaza. Anavyowaza. Ah, baba ana upendeleo. Huyu ana upendeleo. Angekuwa ni mwingine, tayari yani hapo angekuwa ashafukuzwa zamani. Sina upendeleo. Mimi mwenyewe ninaogopa. Kwa sababu ninajua siku ya mwisho nitatoa nini? Tatoa hesabu. Tatoa hesabu. Wewe kazi yako ni kuniombea ili nijue jinsi ya kuingia na kufanya nini na kutoka nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijue namna ya kuwahukumu vizuri watu wa nani? Watu wa Mungu. Kwa sababu sidhani ya kwamba haya tunayoyafanya tu hivi, yaani unayafanya tu ili maana wewe unafanya, siku moja tutatoa nini? Hesabu. Na ndio maana Biblia katika Waebrania inasema watiini na kuwanyenyekea wale wanaowaongoza, mkijua kwamba wanakesha kwa ajili ya roho zenu, wasije wakafanya hivyo kwa kuugua, kwa maana haitawasaidia ninyi. Ukishaanza kufanya mchungaji anakuona namna anaugua moyoni, ile ni laana, hata asiposema utashangaa inaanza kuharibu maisha yako. Kama watu watakaotoa nini? Hesabu. Sisi wote, mimi nitatoa hesabu kwa njia yangu. Wewe ni kiongozi wa zone, utatoa hesabu kwa njia yako. Wewe ni mshirika, kuna mtu aliokoka, ukaambiwa huyu wewe unamfuatilia, wewe unamfundisha, wewe unampitia kuja kanisani, halafu ukamwacha tu akapotea, utatoa hesabu.
Usidhani kwamba nguvu yote inayotumika kuwaleta watu kwa Yesu, then we don't care about them. Amekuja hajaja, shauri lake. Utatoa nini? Tutatoa hesabu. Sasa hesabu ile accountability yetu inatofautiana. Mimi nitoe hesabu ya watu wote hao. Watu wote hao. Lakini wewe kuna watu ambao Mungu aliwasogeza kwako. Wakirudi nyuma na wewe kufanya jitihada zozote za kuwasaidia, utatoa nini? Hesabu. Kwa hiyo mchungaji kuja kumfukuza mtu huwa ni kitu ambacho kwanza anamfukuza yeye mwenyewe, analia machozi. Unaweza usiaone tu. Ana huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila hasa tu kwa sababu kuna mtu anaenda, yani ili kumsaidia ni kumfukuza ili labda aweze kuona kwamba hapa nadhani nilikosea, arudi atubu ili sasa afanye vizuri. Hakuna mchungaji ambaye anafukuza kondoo akicheka, lazima ana maumivu. Mchungaji yeyote anataka kondoo wake wawepo hapo. Hataki hata kondoo mmoja apotee. Okay. Kama wewe unadhani ni mchungaji na unafurahia tu wengine kupotea, ujue huna roho ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wao, mwisho wa matendo yao, wa mwenendo wao, igeni imani yao. Haitoshi tu kwamba huyu alikuwa ni kiongozi wangu, kiongozi wangu, mimi ni baba yako, mimi ni mama yako. Angalia kwanza, mimi mama, wewe mama yangu kivipi, wewe baba yangu kivipi? Angalieni sana wale waliokuwa wakiwaongoza kwa ajili ya Bwana. Uchunguzeni sana mwenendo wao. Mkiona ni mzuri, ndio igeni imani yao. Kuna watu ambao walikuwa viongozi hapa, walikuwa ni watendakazi wazuri, sasa wanakunywa pombe. Kuna wengine ananipigia simu analia, yani analia kabisa, anabweka. Anasema baba, yani sijui ni nini. Naomba baba unisamehe, nataka kurudi nyumbani mwa Mungu. Analia, amekunywa pombe. Amerudi nyuma. Lakini kuna watu ambao aliwaongoza wengi kutenda haki. Hatuwezi kumwiga mtu wa namna hiyo. Mkiwaangalia sana kwa kuchunguza sana mwenendo wao, igeni imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na majina yetu tunapokuwa tumeokoka yanaandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Lakini kuna uwezekano wa majina yaliyoandikwa kwenye kitabu cha uzima yakafutwa. Sio kwamba yakishaandikwa ndio yanaenda tu. Tunaona wapi uwezekano huo? Angalia Kutoka sura 32 mstari wa 30 mpaka 34. Kutoka sura ya 32. Kutoka sura 32 mstari wa 32 na mstari wa 30 mpaka 34. Kutoka sura 32, Kutoka sura 32 mstari wa 30 mpaka 34. Biblia inasema hivi: hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, yani mlimani, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana. Alikuwepo kwa Bwana, akarejea tena kwa Bwana. Akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu, Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao sawa, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia pamoja na hayo siku nitakayo wajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni alifanya. Musa alipokwenda mlimani kuongea na Bwana, alikaa muda mrefu, siku karibu 40 kifunga hali yanyu, alikuwa na Bwana. Alivyorudi namna hii, amepewa amri. Alivyofika akakuta huku watu walimwambia Haruni, akasema sasa Musa aliyetutoa huko leo ni siku 40 ama 45, yuko wapi? Ya 35 yuko wapi? Mbona hatumuoni? Tufanyie miungu mingine ili turudishe tulikotoka, ili tuiabudu. Haruni akawaambia wakina mama wakaleta pete zao na nini za dhahabu, wakatengeneza ndama wa dhahabu, wakasema hii ndio miungu yetu, wakaanza kuiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa anakuja hivi, anakuta watu washatengeneza miungu, akatupa zile mbao za mawe kwa hasira, akaambia mmefanya dhambi kuu, kwa sababu anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Mnaabuduje nyinyi huyu ndama wa dhahabu? Nani aliyewadanganya? Akakasirika sana, akarudi akasema, ngoja nirejee niende kwa Bwana, yamkini ninaweza kufanya upatanisho na Bwana akawasamehe. Alivyofika kule akasema, Mungu, watu hawa wamefanya dhambi kuu, nimekuta wanaabudu miungu mingine, lakini ninaomba tu wasamehe. Huyo ni mchungaji. Huyo ni nani? Mchungaji, yani anahurumia watu wake. Ninaomba ufanye nini? Pamoja na kukuacha na kuanza kuabudu miungu mingine na kufanya dhambi kuu, ninaomba uwasamehe. Kama hutaki kuwasamehe, basi na mimi sina haja ya kuendelea kuwa karibu na wewe. Nifute jina langu katika kitabu ulichokiandika. Kwa Mungu akiongea na Musa, Musa alipata nafasi ya kumwona Mungu ana kitabu na akaandika jina lake kwenye kitabu chake cha uzima. Kwa hiyo akamwambia, nifute jina langu katika kitabu. Mungu akamwambia, yule atakayetenda dhambi ndiye nitakayefuta jina lake katika kitabu changu. Wewe usinifundishe. Wewe umetenda dhambi gani nifute jina lako? Ila kimsingi aliwasamehe. Akamwambia, haya, rudi nenda kawaongoze, wapeleke kule nilikokuambia. Na nitakapokuja mimi nitawapatiliza wale waliokuwa viongozi wale, nitawapatiliza kosa lao. Lakini Israeli wale wote wasije wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari ule wa 5. Ufunuo Yohana 3:5. Tuanzie mstari wa 4. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami, bali hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta Kamwe jina lake katika kitabu changu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo na sura 20 tunaangalia uwezekano, kumbe jina linaweza likaandikwa katika kitabu cha uzima na likafutwa. Ufunuo na sura 20 mstari wa 12 halafu mstari wa 15. Ufunuo na sura 20 mstari wa 12 halafu mstari wa 15. Labda tuanze mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikaukimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Sema, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa. Vitabu vya watu waovu ni vingi sana. Kitabu cha uzima ni kimoja tu, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na ikiwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano ukaokoka, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Unarudi unatenda dhambi, linafutwa. Unaokoka tena, linaandikwa. Ukifanya uovu, linafutwa. Sasa mpaka unakufa unaondoka hapa, jina lako unapaswa uhakikishe liko katika kitabu cha nini? Cha uzima. Anasema nitakayemfuta katika kitabu changu ni yule aliyetenda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati sura 34 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 34 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kumbukumbu la Torati. Tunaona mahali hapa jinsi ambavyo Musa aliyetumika na Mungu kwa kiasi kikubwa sana kuliko nadhani mtume au nabii yeyote mwingine, lakini hakuweza kuruhusiwa kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikusema alienda motoni, alienda mbinguni, lakini ile ilikuwa ni kutufundisha kwamba kumbe tunaenda katika nchi ya ahadi hata kama tunatumika namna gani, hata kama tumefanya mambo mengi namna gani, tukifanya makosa tusiatubie, kuna uwezekano wa kutokuingia katika ule mji mtakatifu, kuingia mbinguni. Kumbukumbu la Torati sura 34 mstari wa kwanza hadi wa 7. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gilgali hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka baba na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako.
Basi nimekuonyesha, sema nimekuonyesha, sema tena nimekuonyesha kwa macho yako, lakini sema tena lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-peori. Lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kazi aliyofanya Musa. Alipambana na Farao si kidogo. Walipambana sana, hatimaye akaachiliwa. Akafuatwa tena, wakapambana bahari ya Shamu, wakawashinda, wakavuka ng'ambo ya pili. Wakati mwingine wana wa Israeli wamekosa maji, wakanung'unika sana. Biblia inasema wakataka kumpiga Musa kwa mawe. Wakanung'unika, ni wanung'unikaji. Mwisho wa siku Mungu akamwambia, nenda kapige mwamba mara moja ili utoe maji. Yeye akaenda akapiga mara tatu kwa hasira. Ikawa ni kosa kwa Bwana, amemwasi Bwana. Bwana amemwambia afanye hivi, akafanya kwa hasira, akafanya zaidi. Na lile ndio kosa lililomfanya Mungu amhukumu Musa na kumwambia hutaingia japo nimekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwonyesha nchi yote, Wanda sio wapi, Yeriko, nani, nchi ya Soari wapi, nchi yote. Akamwambia hii ndio nchi niliyowaambia Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwamba nitawapa uzao wao. Nimekuonyesha nchi kwa macho yako, ndio hiyo. Ilikuwa tu ni basi kuanza kuteremka tu, lakini wewe hutaingia. Kuna maandiko mengine sehemu fulani alijaribu kujitetea Musa. Oh, Mungu nisamehe. Mungu akasema utoshewe maneno hayo, hakuna cha toba leo. Ishia hapo, huingii. Kwa ajili ya wana wa Israeli. Akamwambia hukuniheshimu, hukunistahi kule Masa na Meriba. Israeli walipokuwa wakinung'unikia maji, hukuniheshimu. Mimi nilikwambia fanya hivyo, ukafanya, unafanya tu kwa hasira unayotaka. Kwa hiyo huingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Musa hakuingia kwenye ile nchi ya ahadi, mbinguni alienda, kwa sababu tunaona wakati Yesu alipopanda katika mlima mrefu faragani, Mathayo sura 17, akageuka sura yake. Hatimaye alitokewa na Musa na nani? Na Elia wakisema naye. Ina maana alienda. Lakini alionyeshwa kwamba kumbe yeye alikuwa anasafirisha watu kuwapeleka Kanaani, basi anaweza asiingie. Sisi Kanaani yetu tunasafirisha, tunawaongoza kuwapeleka wapi? Mbinguni. Unaweza ukawa askofu mkuu, unaweza ukawa nabii mkuu, unaweza ukawa mtume mkuu, unaweza ukawa mwalimu mkuu, unaweza ukawa mchungaji mkuu, unaweza ukawa kwa jina lolote, kiongozi wa viongozi wa zoni mkuu, yeyote yule, kiongozi mkubwa wa kina mama, kiongozi mkubwa wa vijana, kiongozi sio wa namna gani, mtu yeyote, ukafanya yoyote, lakini kuna uwezekano wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikataliwa, kukataliwa? Alikataliwa. Angalia kazi alizokuwa amezifanya nyingi, lakini naona alijisahau dhambi ya kuitubia zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akarukaruka, akadhani kwamba alikuwa na mbinguni haingii, akasema leta na mwili wake tukautafune huku kukuzimu. Lakini malaika walitumwa wakati Bwana amemwambia hutashuka sasa, unakufa huku huku. Kwanza alimwambia nenda kamwekee mikono Joshua, ndio atakayewaingiza Israeli, afu irudi.
Alivyorudi akaonyeshwa nchi yote, akamwambia basi unatoka kwenye huu mwili sasa. Malaika wakauzika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukabili Bath-Peori, wakauzika mwili wake. Lakini hakuna mtu ajuaye mwili wa Musa ulizikwa wapi hata nini? Hata leo. Nafikiri watu wangekuwa wanaenda kufanya matambiko hapo. Watu maarufu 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 wakali. Hata leo watu kama kina Osama angekuwepo, magaidi wangekuwa wanaenda kufanya matambiko kule. Wamarekani wanasema hawa wasije wakatuchezea, hatutengenezi miungu hapa, beba tupa baharini huko, potea kabisa. Kwa hiyo hawajui alizikwa wapi. Hata Gaddafi hajulikani alizikwa wapi. Ni yule umaarufu wanaokuwa nao mkubwa, hata baada ya kuondoka watu wanaomwamini wangeendelea kumwabudu tu. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua kaburi la Musa lilizikwa wapi mpaka leo. Malaika wa Bwana walikuja, malaika Mikaeli akaja, shetani naye akaja, akasema Mungu unampa heshima gani yote hii? Kwani asizikwe tu na wanadamu wenzake kula ama utupe sisi? Huyu alikuwa pale na hiyo dhambi hajaitubia. Shetani anajua dhambi ambazo hujazitubia, anazijua na amezishikilia tukuja kukushtaki siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio malaika Mikaeli akasema, Bwana afanye nini? Bwana akukemee, toka hapa. Ndio ikaondoka, mwili wa Musa ukafanya nini? Ukazikwa. Kama mtu huyu mkuu aliyefanya mambo makubwa namna hii, aliyefanya mambo ambayo hakuna mtu yeyote hapa katikati yetu na wale wajao atakayefanya alichofanya Musa. Maana kama Biblia haitaandikwa tena mara nyingine, vitabu vitano wanaita Pentateuch, vitabu vile vitano: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu vyote vinavyoona virefu, maelezo yote hayo Mungu alimueleza nani? Musa. Musa hakuwepo mwanzo wakati mbingu na nchi zinaumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alivyopandishwa kule kulikuwa na mambo mengi akaelezwa, akaandika. Sio tu zile amri 10 kama watu wanavyosema tu amri 10, alikuwa na mbao za amri 10. Kuna mambo mengi aliyoelezwa akaandika. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, fulani akafanya hivi, kila kitu mlolongo ule. Aliambiwa story ambayo yeye hakuwepo ya miaka mingi iliyopita. Akatumiwa na Mungu kwa namna ya ajabu sana. Na aliheshimika katika Israeli. Kwa hiyo alivyoenda tu akamwambia mimi, Joshua akamwambia mimi naenda, wewe ndio utawaingiza watu hawa, naenda mlimani na sitarudi tena, nitafia huko na hamtanizika. Na walikuwa wanazika watu kama hao. Unakumbuka Yakobo, Sara alivyo, Ibrahimu alivyokufa mke wake, walikuwa wanazika kwa heshima. Yakobo alivyofariki, Yusufu alitunza ile nani, aliomba kibali kwa Farao, akaenda kumzika baba yake kwa heshima ya ajabu. Sasa kwa Musa ingekuwa zaidi. Alikuwa ni mtu ambaye sasa ndio alikuwa ni nabii peke yake, Israeli wote wanamjua huyu ndio mtu wa Mungu, ndio anaongea na Mungu. Sisi wote hata alivyoshuka mlimani tuliogopa, yeye peke yake ndio alienda kuongea na Mungu. Kwa usingewaeleza Israeli jambo lolote kinyume cha nani? Cha Musa. Na ndio maana waligombana na Yesu sana. Sababu zote asema, mbona ananena kinyume cha Musa? Mbona ananena kinyume cha Musa? Mbona Musa alisema hivi? Mbona Musa alisema hivi? Ilikuwa ni shida kwa sababu hawakupambanua Musa alikuwa anamaanisha nini na Yesu anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu wa namna hii aliweza kushindwa kuingia, naogopa sisi tutaisha wapi? Paulo mtume ambaye anasema alipata mafunuo akachukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Anasema namjua mtu mmoja alikuwa katika roho sijui, alikuwa katika mwili mimi sijui, Mungu anajua. Lakini mtu huyo alichukuliwa hata mbingu ya tatu, akasikia maneno ambayo mwanadamu haijuzu ayanene. Mtu kama huyo nitajisifu kwa habari zake.
Alipata nafasi Paulo mtume ya kupelekwa mbinguni. Wacha watu wahuni wahuni wanaotuambia leo nilienda kuzimu, nilienda kuzimu. Badala tuambie nilienda mbinguni, wao wanaendaka kuzimu tu. Kuzimu mnaenda kufanya nini? Nilienda kuzimu, kuzimu si unatujazia habari za kuzimu za sisi za nini sisi? Tunataka habari za mbinguni, wala hatuhitaji habari za kuzimu. Kila siku nilienda kuzimu, nilienda kuzimu. Nikakuta kule watu wanakula nyama za watu, yani maji yao ni damu ya watu. Wewe kaa na damu za watu huko. Sisi tunahitaji habari za mbinguni. Haleluya! Haleluya! Watu wanahitaji mastori story ya kichawi kichawi, haya ndio watu wanapenda eti. Paulo alipelekwa wapi? Mbinguni. Biblia inasema akamwona, akaonyeshwa mambo ya ajabu sana. Halafu akaambiwa rudi, kawaambie watu habari ya uzima. Na ndio maana Paulo mtume usingeweza kumtisha lolote. Ukimpiga yeye anafurahi, anasema wenda wakiniua sasa hivi naenda kule kuzuri niliko kuona. Kwa hiyo usingemwogopesha eti unataka kumuua, unataka kufanyaje? Kuna wakati fulani kulikuwa kwenye mji mmoja, kila mahali Biblia inasema nchi ulichafuka chafuka. Lakini Paulo anasema niacheni niende humo humo. Mji mzima jamani, wanaume wanaruka juu, wanasema Artemi ni mkuu, wanapiga makelele, wewe unataka kuingia humo na hawataki hicho. Lakini hakuwa na hofu, hakuwa anaogopa. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshaonyeshwa kula alikokuwa anaelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mtu lazima achukuliwe katika maono, lakini tunayachukua haya ya waliotutangulia, tunaona kule ni mahali ambapo ni nini? Ni pazuri. Hakuna njaa, hakuna kulipa kodi ya nyumba, hakuna kufa, hakuna kuugua. Kuna mtu ambaye kila siku lazima anywe kidonge. Mtu ameathirika na ukimwi, kila siku lazima anywe kidonge. Sijui kimoja, sijui vitatu. Wanakunywa vingapi? Yaani ina maana, yani anaishi kwa shida. Maana vidonge kwanza huwa vinachukiza watu, ukisikia harufu yake unachoka kabisa. Sasa kila siku maisha yako yote unafikiri ni rahisi? Ni maisha magumu, dunia hii ni ya tabu. Sasa anaona huyu jamaa anaenda pazuri, usingemtisha. Usingemtisha. Alikuwa jasiri sana mwishoni kwa sababu alijua alikokuwa anaenda. Anasema wakati mwingine, sehemu nyingine anasema ninamjua niliyefanya nini? Niliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uwezekano wa kukataliwa hata baada ya kufanya nini? Baada ya kuitwa. Haijalishi umetumika miaka mingapi. Haijalishi ulitaka kupigwa kenji. Haijalishi ulijitoa namna gani. Lakini usiposimamia imani yako mpaka mwisho, Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Wewe usijilegeze tu, saizi umeokoka tayari. Saizi umekuwa mchungaji miaka 10 ya. Mimi ni mchungaji toka mwaka 92, toka mwaka 2002, mimi na 2002 mimi nachunga na miaka 20 na miaka 30. Doesn't matter. Una miaka mingapi katika uchungaji wako? You have to keep on track. Lazima uendelee kusimama katika njia. Ukitoka tu nje ya reli, bahati mbaya ukafa katika dhambi, umeshapoteza yote uliyoyatenda. Yote. Ezekiel anasema nimwambiapo mtu mbaya kwamba utakufa, na wewe usifanye nini? Usimwambie. Yule mtu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka katika mikono yako. Watu wangapi tunakutana nao wanafanya uovu, hawajaokoka? Wangapi hatuwaiti? Na Mungu ameshawaambia hao watu wanafanya mambo ambayo yatawaangamiza. Sisi hatuwaambii. Aka mimi sio mwinjilisti. Hiyo ni kazi ya askofu. Mimi nianze kuhubiri. Mimi naenda tu kusali basi natosha, natoa zaka basi. Haitoshi. Haitoshi. Mwambie jirani yako haitoshi. Mkazie macho mwambie haitoshi. Unahitaji wale watu waambie hii njia mnayoiendea haiwafai, twendeni kwa Yesu.
Nimwambiapo mtu mwovu hakika utakufa, na wewe usimwambie, yule mtu kweli atakufa katika uovu wake na ataenda motoni, lakini na wewe utamfuata huko huko. Damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwambia yule mtu mwovu halafu akakataa, wewe umeshajiondoa kwenye damu yake, wewe utakuwa nini? Safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unasimama kwenye imani. Biblia inasema mtu mbaya, mtu mwema, Ezekiel anasema mtu mwema akiishi katika wema, halafu akageuka akaacha wema akatenda ubaya, akafa kwenye ubaya, anapoteza yote aliyoyafanya. Na mtu mwovu akigeuka akaacha maovu akafa kwenye wema, tayari huyo ameshapona. Kwa hiyo ndio maana Yesu Kristo akasema jiwekeni tayari. Wakati wote ni wakati wa kujiweka nini? Tayari, kwa sababu hakuna mtu aijue siku wala saa. Nani anajua atakufa lini? Wewe unajua utakufa lini? Hakuna mtu anayejua. Hiyo ni siri ya Mungu peke yake. Hakuna mtu anayejua ni yeye anakufa lini, ajui. Hata kina Paulo ambao walipata maono wakafunuliwa, anasema wakati wa kufariki kwangu unakaribia. Aliona tu unakaribia, ila lini? Hajui. Huwezi ukajua lini unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana wakati wa corona nilikuwa na askofu rafiki yangu Msosa wa Singida. Wakati aliugua, kaugua sana, akamuita binti yake. Akamuita, nafikiri alimpeleka Arusha hospitali nzuri nzuri. Akamuita akamwambia kaa hapa. Akamwambia bwana, yani ninavyoona naweza nisipone. Ila hakujua ni lini anakufa. Ila akasema tu ninavyoona naweza nisifanye nini? Naweza nisipone. Kituo hiki cha redio, alikuwa anaandaa kituo chake cha redio kule Singida. Kituo hiki cha redio, kuna rafiki yangu yuko Mwanza anaitwa Askofu fulani, namba yake ya simu iandike. Kama nitakufa, unaona hajui anakufa lini. Ila anasema kama nitakufa, anaona kabisa naweza nikafa. Ninaomba uhakikishe kile tulichoongea na askofu anakikamilisha, redio hii inakuwa hewani hata kama mimi ninakufa. Hakujua anakufa lini, ila aliona kama anaenda kufa lini? Kufa. Sasa hiyo hali ya kuona tutakufa, wengine ukimwambia wewe usiniambie, usitabirie kufa mimi. Tutakufa tu. Wewe utakaa milele? Wewe utakaa milele? Hata umri tu wewe unaona unatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi zamani nilikuwa nakimbia mbio za mita 100. Nachomoka kama upepo. Lakini sasa nitaweza kweli? Najaribu kukimbia kimbia mazoezi, yani miguu kama inavutwa. Yaani kama umefungiwa mavyuma nyuma yanakuvuta. Mwili unaenda unafanya nini? Unachoka. Nilitembelewa na babu yangu, alikuwa mchungaji babu yangu. Akiwa mzee sana akatutembelea pale Mbezi, tulikuwa Mbezi Luis. Salimia salimia watoto wake kula, alikuwa na watoto wengi na wajukuu na nani. Akasema nataka kwenda kumsalimia mjukuu wangu mchungaji mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja, alikuwa kama na miaka 100 na kitu wakati huo. Maana alifariki akiwa na miaka 105. Ilikuwa nadhani ilikuwa ni kama mwaka mmoja tu kabla, labda alikuwa na miaka 104. Lakini bado alikuwa anatembea. Kumtumikia Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wale wakamleta pale na gari wakamweka pale. Hapa ndio anakaa mchungaji mwenzako. Basi nirudi jioni nikakuta babu amekuja. Karibu sana, tukaongea tukafurahi, siku tukaimba, tukaomba na nini. Akaenda kulala. Sasa mchungaji mwenyewe ana kitanda cha wageni, yeye mwenyewe kitanda hana. Analala chini kwenye godoro. Kwa hiyo tukamtandikia godoro babu pale, si godoro si manguo, hata sikumbuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa si mzee sasa kuamka pale chini ndio ilikuwa ngoma. Naenda asubuhi namkuta babu bado hujaamka, anasema yaani mjukuu wangu nimepambana hapa kama anacheza ngoma. Yaani ile kuamka ukae ni zoezi gumu. Muda umeshaenda, umri umeenda miaka 100 na kitu.
Ilifika tu mahali fulani anasema nasikia nyuki, nasikia nyuki. Yaani ndio ilikuwa shida yake, nasikia nyuki. Yaani nyamu asikii, nasikia nyuki kwenye sikio. Sio nyuki, ngoma za sikio zimeshakuwa nyepesi. Kwa hiyo kaupepo tukakipuliza anasikia kama nyuki. Unaona? Na hiyo miaka 100 sio mingi. Au namna gani? Wewe una miaka, kuna watu wana miaka 60 hapa saa hizi. Mungu anasema hivi, tumepewa miaka mingapi? 70. Ukiwa na nguvu saizi una 75. Wako hapo wana 75. Wako hapo watu wana 70 tayari. Lakini anaona mimi siwezi kufa. Siwezi kufa namna gani? Wako watu hapo wana 50, umeshabakiza hii 20 tu ya Mungu. Ukiwa na nguvu 80, kwa hiyo tuseme una 30. Lakini ujiweki tayari, unaona tuamii bado. Unajua wakati tunakuwa hata huwa hatujioni kama tunakuwa, si ndio? Yaani kama mimi najiona tu bado ni kijana. Si hata wewe unajiona. Yaani huoni yani ukubwa uliokuwa nao. Yaani vile ulivyokuwa kijana ndio unaona uko hivyo hivyo, labda ile kurefuka tu na kunenepa labda ndoto, lakini kuona kwamba mimi nimezeeka sana, mimi nimeshakuwa na umri mkubwa, mtu hajioni hivyo. Au namna gani? Hajioni hivyo. Sasa unatakiwa uone hiyo kwamba kuna siku utaondoka hapa. Baada ya kukaa muda wote huu, baada ya kumtumikia Mungu kote huku, kweli uende motoni? Uyapoteze yote uliyoyatenda? Kwa ajili ya mwanaume huyo tu. Eti sasa baba, kwa sababu nilimwapia kabisa kwamba kabla nilikuwa sijaokoka, lakini tuliapiana kwamba tutakuwa wapenzi milele. Sasa baba, labda nitavunja kiapo. Wewe acha ujinga, kiapo gani hicho? Kiapo gani hicho? Wachana na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasafiri kwenda mbinguni na kuteremka kwenye gari ya kujulikana utateremka lini. Unaweza ukateremka hata jioni ya leo. Kesho tu anapiga simu fulani amefariki, alikuwaje hata hatujui. Alilala usiku, hayupo tena. Mungu anasema yani mimi nitaanza kumtumikia Mungu mwaka kesho. Umepatana na Mungu kwamba utafika mwaka kesho wewe? Lazima uhakikishe unalishika neno, unakaa katika maisha ya utakatifu, unakaa katika maisha ya imani, kwa sababu kuna uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunakaa katika neno, maana yake tunakaa na nani? Tunakaa na Mungu. Tunakaa na Mungu. Na unapokaa na Mungu, unakaa katika uwepo wake na nguvu zake, utukufu wa Mungu unakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawajui tu faida ya kukaa na Mungu. Utukufu wa Mungu kila mahali unapokwenda umefanya nini? Umekuzunguka. Kutana na wachawi, wanakupisha njia wao wenyewe hata kama wewe hujui umekutana nao. Unatembea tu usiku namna hii hata huoni chochote, unashangaa kama mwili unasisimka namna hii. Ujue kuna pepo pepo pale wabaya, lakini wanapisha njia, wewe unaenda zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakemea tu kwa jina la Yesu Kristo, hamna mamlaka hapa. Huyo unaenda. Lakini watu hawataki kukaa na Yesu. Hata wakae wao wenyewe wanavyotaka. Jiangalieni sana, msije mkapoteza mliofanya nini, mlioyatenda, bali mkapate kupokea thawabu timilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo yanawatesa tesa watu, si magonjwa, pepo, nini, vitu hivyo vinasababishwa na mtu tu aliye nje ya reli. Si kila mgonjwa yuko nje ya reli, lakini kadiri unavyoweza kukaa na Mungu, Mungu anakupa afya na uzima zaidi. Kuna mambo mengine ambayo yanakuja kwako kama jaribu, sio kwa sababu ya kuwa nje ya reli. Paulo mtume anasema, kusudi nisipate kujivuna zaidi yangu, Mungu aliachilia mwiba, nikapata mwiba katika mwili. Mjumbe wa shetani alitumwa ili anipige, nikamsihi Mungu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na jibu la Mungu likasemaje? Neema yangu yafanya nini? Ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika nini? Katika udhaifu. Sasa anasema nitajisifia udhaifu wangu, maana niwapo dhaifu ndipo ninapokuwa na nini? Na nguvu. Tujifunza sana Ijumaa hapa juu ya neema ya nani? Neema ya Mungu yatosha. Na tuliona nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida hapa ikifungua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanakuja kama majaribu, kuna mambo ambayo yanakuja kama masomo, lakini jambo lililo dhahiri, unapaswa kuhakikisha unasimama na Mungu. Wakati unasimama na Mungu, Mungu atakuwa upande wako, atakutetea. Ukiona wewe unamtumikia Mungu vizuri na unaona kabisa ni ugonjwa, ni kitu kinakung'ang'ania, unaomba akitoki, neema ya Mungu ifanye nini? Inakutosha. Liachie kusudi la Mungu pale lilipofikia. Utashangaa wakati amemaliza mitihani yake, hata ugonjwa huo utashangaa uliisha wapi, haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale uliposimama juu.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.